Meru aliko Margaret Kimathi ambaye anapiga shughuli ya kilewalewa. Lewa Lewa Marathon itakuwa inafanyika ikiwa ni weekend hii. Angalau tupashe mawili matatu kutoka kwangu. Kwa heri ya kuonana.
Okay. Naam, shukran sana Makori. Mbio hizo zitafanyika katika hifadhi ya wanyamapori ya Lewa hapo kesho kuanzia saa 1 asubuhi, na tunaweza kuona sasa, kwa sasa matayarisho yanaendelea. Tumeweza kuona kwamba hema zinaweza kuwezekwa ili kuwasaidia wale wanariadha, na tumeweza kuona kwamba mbio hizo ni za kilomita 5 ambazo zitakuwa ni za watoto. Kuna kilomita 10, kuna kilomita 21 na kilomita 42, na tumeweza kuona kwamba mbio hizo zimeweza kupigwa jeki na kampuni kama Safaricom, ambapo tumeweza kuona CEO wa Safaricom ambaye ni Peter Ndegwa ataweza kufika hapa, na pia tumeweza kuona kwamba kuna kampuni ya Huawei ambayo imeweza kupiga jeki marathon hii. Na moja kwa moja kwa sasa nitaweza kuzungumza naye mmoja wa maafisa hapa katika hifadhi ya Lewa ili akaweze kutueleza pengine matayarisho yamefikia wapi na pengine mtaweza kupata pesa ngapi kutoka kwa marathon hii na pengine pesa hizo mtaweza kutumia wapi. Hebu tueleze Bwana John Kinote.
Asante sana NTV, tunawakaribisha hapa Lewa Wildlife Conservancy na pia hapa Meru County. Matayarisho tumefanya kila kitu. Haswa sana tunaomba sasa watu wafike kesho ili wakaweze kukimbia na kuweza kujienjoy katika hii mpangilio wote. Mgeni wetu mheshimiwa atakuwa ni governor wa Meru, gatuzi la Meru, Her Excellency Kawira Mwangaza, na ndiye anaanzisha hizo mbio zetu. Matayarisho yamekuwa mzuri. Tunaomba ya kwamba vile tumekuwa mashirika mengi yameweza kushikana na sisi, Huawei, Safaricom na wengi, tunaomba ya kwamba labda baada ya mbio tutaweza kuchangisha milioni 50 ili milioni 50 ikuje tukaweze kufanya kazi ambayo tumeipanga ya kuhifadhi na maendeleo.
Pengine ni kazi kama gani ama ni miradi kama ipi ambayo mnaweza kufanya hapa katika hifadhi ya wanyamapori ya Lewa?
Kwanza kabisa ni tunaweka kipao muhimu na kipao mbele ni kuona wanyama wetu na mazingira yetu yameweza kuhifadhiwa, lakini baada ya hiyo tuko na ile tunasema livelihood enhancement ama maendeleo ambayo inachangia katika kuishi kwa binadamu, na ndipo tunafanya miradi kuhusu kuleta maji masafi kwa watu, kusaidia akina mama katika hospitali zetu ambazo tuko nazo. Tuko na miradi kubwa ya shule ambapo tunasaidia kujenga madarasa na kupeana basri. Tuko na pesa tunapeana kwa akina mama, vikundi ya akina mama kufanya biashara, na pia tuko na miradi ya kuhifadhi misitu yetu. So yote kwa kijumla ikiwekwa pamoja inasaidia kuhifadhi mazingira yetu na kuleta maendeleo kwa wananchi.
Naam, shukran sana mtazamaji. Tuliweza kutembelea maeneo tofauti tofauti katika hapa hifadhi ya wanyamapori ya Lewa. Tukaweza kutembelea programu ya shule ambapo wanaweza kuwapa wanafunzi masomo ya kidijitali. Pia tuliweza kuona kuna kliniki ambazo hifadhi hii ya Lewa inaweza kuwapa tu programu tofauti ili kuwezesha matibabu katika eneo hili. Na kwa sababu ya muda nitakurejesha studioni na nitaendelea kukita kambi hapa ili kukuletea marathon hii moja kwa moja siku ya Jumatatu.